Attention wote kwa PMTV, tuko live sasa hivi kwa ajili ya kuizungumza Sports Gear. Mimi ni Justa Julius ambayo tunakutana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo, tukiwa na gia moja baada ya nyingine, tukikuandalia zile gia kali kabisa ambazo zinaendelea kutokea hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini tukiangazia pia ile inayoendelea barani Ulaya. Leo kubwa ni moja tu, kama taifa, kama Watanzania, kama wazalendo, kwa umoja wetu tunakutana Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuipa sapoti ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kuhakikisha tunaenda kuondoka na matokeo mbele ya Uganda The Cranes pale majira ya saa 2 kamili za usiku. Tayari tiketi nadhani zimeshawekewa utaratibu mzuri kabisa wa kwamba kila mwananchi anaingia uwanjani bure kabisa kwa zile siti za mzunguko. Lakini lile kubwa zaidi kutoka kwetu sisi PMTV, kwa kufahamu ukubwa wa tukio hili, kwa kufahamu ukubwa wa mechi hii, sisi tumekuandalia promotion kabambe kabisa ya tabiri na ushinde ambayo inaendelea kwenye page yetu ya Instagram. Tembelea page yetu ya Instagram wala fuate vigezo na masharti, lakini vigezo vyenyewe ni hivi hapa. Cha kwanza kabisa, sasa hivi unainitazama kupitia PMTV, subscribe PMTV, alafu pili nenda kaifollow page yetu ya Instagram. Ukimaliza hapo jisajili PMBet, jisajili PMBet. Website ni www.pmbet.co.tz. Hii ndio website ya PMBet. Baada ya hapo sasa unaingia kwenye ile posti ya kwanza kabisa ambayo imegongelewa msumari pale, ipo juu pale, utaiona. Ingia kwenye ile posti alafu andika ubashiri wako. Goli la kwanza litafungwa na nani, lakini full time matokeo yatakuwaje kwenye mchezo huu wa leo. Kisha baada ya hapo, mwishoni kabisa unatuandikia ile ID number ya PMBet. Alafu baada ya hapo pale mechi imekamilika tu, sisi kazi yetu inakuwa ni moja, kuscroll, kutafuta wale wote waliobashiri kwa usahihi, lakini kuwatafuta wale watatu wa kwanza watakuwa wamebashiri kwa usahihi na kufuata vigezo vyote. Wale watatu wa kwanza tunawapa kitita cha shilingi 100,000, kila mmoja anaondoka na shilingi 100,000. Lakini kwa wale wengine wote waliotabiri kwa usahihi kabla ya muda wa mechi kuanza pale, wale wote tutawekea shilingi 5,000 kwenye akaunti zao za PMBet. Kwa hiyo ushindi wewe tu. Utakosa 100,000, ukose hata 5,000. Hebu changamka bwana. Afu uende kile kitu kinaenda vizuri. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo, lakini kama nilivyozungumza, kutokana na uzito wa siku hii ya leo na uzito tukio ambalo tunaliangazia, nadhani moja kwa moja tutakuwa tunafahamu kwenye gia yetu ya kwanza kabisa ni nini ambacho tunaenda kukizungumzia. Lakini kwenye kuizungumza hiyo gia ya kwanza tutakuwa na moja kwa moja na Ayubu Mgala pamoja na Raymond Elias Alchongo.
Yeah, niambie.
Mzima?
Niko vizuri.
Kuna lalamika lalamika mitumbo sijui nini sijui nini.
Eh, bwana, nilikuwa na mushkeli kidogo.
Na
Tumbo linanisumbua sumbua. Lakini namshukuru Mungu. I'm alive and I'm ticking. Here I am.
daku umekula?
Doing my thing.
Daku umekula?
Yeah, nilikula.
Kama umekula basi sawa.
Yeah.
Nilikuwa na wasiwasi sijui wataanza mapema bwana.
Ah, hapana, hapana. Ni swala tu la kawaida.
Mimi daku sijui.
Na uzuri bwana, hata kama ukiwa umechelewa kula daku wewe, funga tu mapazi yako vizuri, ingia chini ya uvungu kula, sasa Jesus inakuwepo. Alafu unaendelea.
Shauri yako, sijasema mimi. Mimi sijasema. Raymond.
Naam.
Unatarajia leo tunafunga goli ngapi?
Ni ngumu kutabiri correct score.
Ni ngumu kutabiri, basi tuishie hapo.
Mimi naweka 100,000 akinyoa ndevu.
Mimi naweka 200,000 sinyoi ndevu.
Basi sawa, lakini sisi hapa moja kwa moja tunaenda kuipull gia yetu nambari 1. Kula chuma hicho. Tunaipull gia ya kwanza leo hii tukizungumza Taifa Stars. Tunaizungumza Taifa Stars na Uganda the Cranes. Mchezo ambao tayari mchezo wa kwanza tulifanikiwa kuondoka na alama 3 kwa ushindi wa goli 1-0, Simon Msuva akifanya kazi nzuri sana kule nchini Misri. Lakini leo hii tuna kibarua kingine. Siwezi kusema kama ni kizito ukizingatia kwamba sisi kwa mchezo huu tutakuwa nyumbani na tayari tumeshawekewa kila namna ya kuhakikisha tunapata ushindi. Kwa sisi mashabiki, kazi yetu ni moja, ni kuhakikisha tunajitokeza kwa wingi. Lakini hapa sasa tunataka tuizungumze zile dakika 90 za Tanzania na Uganda. Tulizungumza mchezo wa kwanza kipindi ya ile siku ya tarehe 24 tulipokuwa tunaenda kukutana nao kwa mara ya kwanza kwenye kufuzu kuelekea AFCON. Tulizungumza kama Uganda ambayo Ni Uganda yenye wachezaji wenye majina makubwa, lakini ni Uganda ambayo ligi yake inaendelea kufanya vizuri sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini tukafanikiwa pia kuondoka na matokeo mbele ya Uganda huyu huyu ambaye mwenye sifa na quality zote hizi za kuhakikisha kwamba anaweza kuondoka na matokeo, pamoja na ile domination yake ambayo amekuwa nayo kwetu sisi tunapokutana, yeye amekuwa akiondoka na ushindi kwa mara nyingi zaidi. Lakini mchezo wa mwisho ambao sisi tukaondoka na ushindi mbele ya kikosi cha Uganda, unaweza ukawa umeongeza hali yoyote kwa wachezaji kuhakikisha kwamba tunaweza tukapata matokeo leo pia, ukizingatia tutakuwa uwanja wa nyumbani.
Yeah, of course kwa kiasi kikubwa kwa sababu ule ushindi dhidi ya Uganda umefanya Tanzania iwe katika nafasi ya pili kwenye msimamo, sababu tayari Algeria wao wameshafuzu. Kwa hiyo ni sisi Uganda ambao leo mechi yetu ni fainali. Kushinda ule mchezo kuna kitu ambacho imeanza kuna imani ambayo imerejeshwa kwa mashabiki, kwa viongozi, kwa wachezaji wenyewe kwamba leo tunaweza tukapata ushindi ambao utatuhakikishia sisi moja kwa moja kwenda kufuzu mashindano ya AFCON. Kwa hiyo ule ushindi ulikuwa ni muhimu sana, lakini huu mchezo wa leo ni muhimu kuliko ule ushindi ambao tumeupata kwa sababu unapofahamu kwamba nahitaji pointi tatu hizi niweze kwenda kwenye mashindano husika, pressure inakuwa kubwa sana kwa wachezaji ndani ya uwanja. Kwa usiyekuwa ndani ya uwanja unaona kila kitu normal, lakini kwa yule ambaye amevaa jezi yuko pale ndani, na ukizingatia pia mpinzani wako naye akishinda huu mchezo anakuwa naye amefufua tena matumaini yake ya kufuzu. So mechi inakuwa iko very tense na inakuwa inachezwa zaidi kwenye vichwa vya wachezaji. Sababu mwalimu anaweza akatengeneza mpango kazi wake, mwalimu anaweza akatengeneza kila kitu psychological kama ametengeneza vizuri, lakini unapokanyaga tu ule uwanjani pale mkiwa sasa vijana 11 kwa 11 mnatafuta hizo nafasi, kuna vitu ambavyo huwa vinabadilika kwa wachezaji. Pressure inakuwa kubwa, na pressure inakuwa kubwa zaidi pale ndipo wewe utakuwa umetanguliwa huko nyumbani, alafu umetanguliwa. Kuna vitu vinabadilikaga na unajikuta unaweza ukapoteza hata mchezo kwa magoli mengi. Kwa hiyo of course yes, ule ushindi unaweza ukawa umeamsha hali ya upambanaji kwa wachezaji wa Taifa Stars, lakini pia hii mechi inaweza ikawa ngumu zaidi kuliko hata ile ambayo tumeshinda kule Misri.
Ugumu wa mechi ni obvious, lazima hii iwe ngumu zaidi kutokana na kila timu kuhitaji matokeo.
Yeah. Na unapozungumzia Uganda ni ngumu sana kuamini yeye ndo anaburuza mkia katika kundi ile la timu kama Algeria, Tanzania lakini pia na Niger. Yeye ndo anaburuza mkia akiwa na alama 1, Niger anashika nafasi ya tatu akiwa na alama 2, lakini Tanzania yenyewe alama 4 mpaka sasa, na hopes ziko hai, mikia imenyenyuka, wanahisi kwamba ni wakati sahihi sasa wa kufuzu AFCON kwa mara ya tatu, mara ya kwanza ikiwa 1980, mara ya pili ikiwa ni 2019 na mwaka 2024.
Kundi F.
Basi Watanzania wanatamani, lakini niwakumbushe tu kwamba Uganda sio timu mchekee mchekee. Mechi ya kwanza tumeona ilikuwa ni tough game, japo ilikuwa almost like 50-50, lakini ilikuwa ni tough game, na hata ukiangalia katika statistics ambazo zilikuwepo, Tanzania alipiga pasi 352 akiwa amepiga 333, unaona hakuna difference kubwa, lakini accurate passes kwa Tanzania ikiwa ni 242, lakini kwa Uganda ikiwa ni 225. Lakini pia ukiangalia shots on target, shots on target Uganda alipiga shot on target moja tu, ndio sehemu ambayo Uganda walikuwa wanakosa ile cutting edge. Emmanuel Okwi ni kama umri umeshachoka sasa, na watu walikuwa wanahoji kwa nini hakuanza kijana Travis Mutyaba ambaye kwa Uganda kule wanamuita the Messi, ambaye is very talented na anajua kutumia mguu wa kushoto vizuri. Kwa hiyo nafikiri Watanzania wasihisi kwamba ni game rahisi kwa vile tulishinda game ya kwanza. Tumeweza kumsikia El Capitano Emmanuel Arnold Okwi kwamba walitufunga kule Misri na sisi tumekuja kuwafunga kwao Tanzania. Kwa hiyo mpira haijalishi mara nyingi unakopo wapi, mtu ambaye ataenda na plan na setup nzuri ya mwalimu, basi ndo mtu anaweza kaibuka kidedea. Lakini niwakumbushe tu Watanzania kwamba alama moja wanayo mkononi kwa wao kuweza kujaa katika uwanja wa timu ya taifa. Unapokuwa nyumbani na upo na mashabiki nyuma yako, basi kuna ile extra edge. Unajua mashabiki wanaweza kukupa kwenda ile extra mile, kuna ile kwamba wanakupush, wanakuwa tupo nyuma yako, basi nenda. Kama watafika uwanjani kwa ubora mkubwa na wakashangilia. Nakumbuka ile mechi dhidi ya Uganda kulikuwa na mashabiki wachache sana wa Tanzania, lakini hype waliokuwa nayo kwenye kushangilia ilikuwa ni throughout dakika 90, na tusione ule watu wa kushangilia pale ambapo inatokea tukio, either ni mtu kapiga chenga au kosa kosa au kuna kitu ambacho cha hatari kimefanyika, tukashangilia dakika 90, wachezaji wafuate yale ambayo Adel Amrouche atawaelekeza, basi lolote inaweza katokea katika mchezo wa leo hii.
Ni kwa namna gani ambavyo Adel Amrouche anatakiwa akipange kikosi chake au mbinu gani ambayo anatakiwa aingie nayo leo kwa ajili ya kuondoka na alama mbele ya UGANDA?
Ya leo ni mechi ambayo anahitaji ushindi kwa namna yoyote. Kwa hiyo ni lazima atengeneze timu ambayo itakuwa ina uwezo wa kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Okay.
Kushambulia at any cost, lakini hakikisha wakati unaondoka kwenda kushambulia lango lako umeliweza kulilinda vizuri. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo inaweza ikaamua mchezo, mimi naamini midfield ndo engine ya timu. Hapa ndo mipango yote midfield inafanyika.
Kwenye midfield pale tuna nani?
Of course kuna experience players wako wengi sana ambao wana exposure pia ya mashindano ya kimataifa, washakutana sana kwenye hizi tough games. Namzungumzia MZAMIRU yupo pale, namzungumzia HIMID MAO. Of course experience yake kama anchorman tuliona alichokifanya Misri. Naamini kama ataanza yeye na MZAMIRU pamoja na Mudathir, japokuwa hii ni midfield ambayo inakuwa iko ngumu, yani haito offer creativity katikati ya uwanja, lakini unapokuwa very solid na unakuwa na wachezaji ambao industrious players, yani wachezaji ambao wanakimbia zaidi. Yes, wanaweza sio na ufundi, lakini wakawa wanakimbia zaidi kuliko mpinzani wako. Hiyo itasaidia kuibalance team vizuri, kwa sababu utakuwa una idadi ya watu ambao wanaongezeka juu, lakini utakuwa una idadi ya watu ambao wanakuja kukaba. Kwa hiyo muda mwingi kuna kuwa na idadi ya watu balanced. Mbele utakuwa na watu watano, nyuma utakuwa na watu watano. Just in case umefanyiwa turnover kwenye maeneo hatarishi, utakuwa bado una idadi kubwa ya watu kwenye lango lako la ulinzi. Kwa hiyo naamini kwenye midfield ndo sehemu pekee ambapo Amrouche leo ataenda kutilia mkazo, lakini kwenye eneo la kushambulia natumai mwalimu atatumia mfumo wa kama sio 4-2-3-1 basi itakuwa ni 4-3-3, yani wanne watatu watatu. Wanne wa chini ni ngumu kutabiri kwa sababu anaweza karudi pale Dickson Job, anaweza kwa bado haifahamiki nani na nani atacheza pale. Hata mabeki wa pembeni, kwa sababu Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe wamekuwa wamejumuishwa kwenye timu, kwa bado huwezi kutabiri kwamba wanaweza kaingia moja kwa moja kwenye kikosi ama wasiingie. Kwenye midfield unaweza kutabiri HIMID MAO, MZAMIRU, kwa sababu tumeona partnership walivyofanya kazi vizuri, na Mudathir. Of course hii ndio partnership ambayo unaiona ile trio kwenye midfield ambayo itacheza Himid, MZAMIRU, Mudathir.
Lakini kama tutakosa creative kwenye midfield, tukikosa creativity kwenye midfield, ina maana magoli ni ya kuyatafuta sana.
No. Naamini kitu kimoja, endapo tukiwa solid kwenye midfield, ukiwa na watu ambao wana speed juu, kwa sababu ukiwa na midfield ngumu unaweza ukawa invite Waganda wakaja kwamba nyie njoeni, sababu sisi tumeshield vizuri, nyie njoeni mje kutufungua. Na ili uweze kuifungua timu ni lazima uwe na idadi kubwa, yani utengeneza overload, iwe ni upande wa kushoto ama kulia ama katikati, utengeneze overload. Na overload huwa haitengenezwi hivi hivi, ni lazima uwe na idadi kubwa ya watu ambao wamesogea kwenye hafu ya mpinzani wako. Hapo ndipo faida ya mtu kama Sop akiwepo kwenye timu, kwa sababu ni a good dribbler wa mpira, lakini ana speed. Utakuwa na Msuva, utakuwa na Samatta, watatu wa juu ambao wote wana kasi. Kwa hiyo naamini msingi mzuri wa midfield unaweza pia ukawapa nafasi washambuliaji wenye kasi kuweza kuidhuru timu ya taifa ya UGANDA.
Na nafikiri unapokuwa na midfield ngumu kama ile inalazimu zaidi kutumia mipira ya pembeni, ambapo na mara nyingi zimekuwa zikitumika individual brilliance za wachezaji. Ni vitu ambavyo ni ile talent ambayo unazaliwa nayo, jinsi ya kukutana na mtu kwenye 1v1, jinsi gani unamtoka mtu, pace ambayo mwalimu akufundishi pace unazaliwa nayo, jinsi ya kuattack spaces ambazo zinakuwa zimeachwa kwenye wide areas. Kama tutakuwa na midfield ngumu kama iliyopita, au ukiangalia tu Khalid Aucho peke yake kwenye mechi iliyopita alipiga accurate passes 48, huku MZAMIRU akiwa amepiga 29, Mudathir Yahya akiwa amepiga accurate pass 19 tu. Lakini pia ukija na HIMID MAO akiwa amepiga accurate pass 23. Kwa hiyo unaweza kuona ukijumlisha hapa ni kama sisi tulikuwa na midfield ngumu ambayo hata kutunza mali, unajua unapokuwa na mali unatakiwa una uwezo wa kuiguard kwamba unailinda na unatoa katika yale maeneo ambayo unahisi unaweza kumuumiza mpinzani, lakini kwa Tanzania tuli struggle sana katika eneo hilo, na leo kama mwalimu ataenda ataopt kwenda na ile midfield trial ambayo alienda nayo kule Misri, nafikiri mechi itakuwa ngumu zaidi na tutakuwa tunatabirika zaidi, kwa sababu wanajua okay, sisi katika eneo la midfield hatuwezi tukatengeneza chances, kwa obvious threat zitakuwa katika wide areas. Kwenye wide areas yupo nani?
Simon Happygod Msuva, kama atacheza Sopo au Said Junior au Mbwana Ali Samatta yoyote, lakini tutakuwa more predictable na mechi itakuwa ngumu kuanzia hapo.
Kocha anaweza akaliepuka vipi hilo akiamua kubadilika mbele ya UGANDA?
Nafikiri anaweza akacheza na 4-2-3-1, asiopt kucheza na 4-3-3 kama ambavyo alifanya hivyo. Unaweza ukawa na viungo wawili wa chini wakabaji, unaweza ukaopt kwenda na MZAMIRU Yasin, lakini pia HIMID Mao Mkami, lakini juu yao katika wale watatu wa juu unaweza ukaweka mtu mwenye pace kama ni Simon Happygod Msuva huku Sopu, katikati yao sasa unaweka creative midfield ambayo japo hana match fitness kwa Tanzania, lakini bado is still a creative player kwa Tanzania. Unaweza ukaopt kwenda na Faisal Salum Abdallah Feitoto ambaye katika role ya number 10 kwa Tanzania yeye ndo typical na amekuwa akifanya hivyo, na sio mzuri tu kwenye kucreate nafasi, lakini pia ana score out the box, lakini pia ana uwezo wa kufuatilia ile mipira ambayo amekuwa ametoa pass. Tunaona magoli mengi anakuwa anafuata, anafunga kupitia zile rebounds, either keeper ametema au block zimefanyika katika goli la timu pinzani, basi yeye amekuwa na ule uharaka wa kunusa ile mipira inaangukia wapi. Pia amekuwa akishoot na akiscore magoli mengi kwa namna hiyo.
Mi naweza nikawa na mtazamo tofauti. Mfumo unaweza kuwa 4-3-3, lakini huu mfumo ukawa unabadilika kuja 4-4-2.
Okay.
Kiaje? Mbwana Samatta ni mzuri zaidi akitokea deep ama akitokea wide. Na Sob tumeona ana hatari zaidi akitokea wide kuliface goli. Kwa hiyo inawezekana ukawa na watu wawili ambao hawakai kwenye box lakini wana kasi. Msuva na Sob wakawa wanaingia ndani, Samatta akirudi chini. Samatta ndo anaenda kuwa ni mtu ambaye anahusika kwenye creativity, kuja kuilinka play na midfield. Hivyo itakuwa na faida hao kwa sababu mabeki wa UGANDA inabidi wamfate Samatta atakapokuwa anaenda. Hivyo itakuwa unaacha gaps kwa Msuva na Sob kwa sababu wana kasi kupita nyuma yao. Any ball ambayo itapigwa behind ile defense line ya UGANDA, it's a goal, kwa sababu una watu wenye speed, una watu ambao wakiliona goli huwa wana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo bado hata 4-3-3 still ni inaweza ikabadilika kulingana na mazingira, kwa sababu Samatta mimi namfahamu vizuri, ni mshambuliaji ambaye is not a proper number 9, is number 9 and a half, yani namba 9 na nusu ama namba 10, yani namba 9 namba 10, ambaye kwa modern days football sisi tunamuita huyu kama inside forward, ambaye anasimama juu lakini movement zake zote zinaingia ndani with the likes of, kwa mfano unamzungumzia mtu kama Karim Benzema wa Real Madrid. Football ikianza unamkuta yuko yeye ndo anasimama as a striker, lakini movements zake nyingi unazikuta ziko kwenye midfield, na hiyo imekuwa ina faida kwa sababu anawavuta kiungo mkabaji wa timu pinzani, anawavuta madefenders wanamfuata yeye, hivyo kunakuwa na gaps za watu wenye speed kukimbia nyuma yake. Kwa hiyo hicho kama Samatta ataweza kuiperfect hiyo role yake leo na Msuva pamoja na Sop kama ataanza, na naamini Sop ataanza kwa sababu hatuhitaji kuplay too much defensive, tunahitaji tu offensive. Sisi tutakuwa tunaangalia zaidi transition, jinsi gani tutaweza kutoka kwenye defense mode kwenda kwenye kushambulia. Kwa hiyo naamini Samatta leo atakuwa mchezaji muhimu muhimu sana, akilink up vizuri na wale wenye kasi nyuma yake.
Lakini pia kuna tabia ambayo Simon Happygod Msuva anatakiwa kuendeleza. Nafikiri 2019 tunakutana na UGANDA taifa, wanakula chuma tatu, aliingia wavuni, lakini pia Misri ameingia wavuni. Kama na leo ataendeleza ile tabia yake, basi Tanzania itakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuqualify. Japo Michu nafikiri amefanya homework ya kutosha kwamba kwa nini yeye anatufunga, kwa nini anatufunga na anatufunga maeneo gani, na mengi amekuwa ni magoli ya individual brilliance. Sidhani kama kuna ile accurate team play ambayo inafanyika mpaka Msuva anafunga goli. Mara nyingi amekuwa ni individual brilliance, na kama Michu anaweza aka minimize damage ambayo amekuwa akitoa Msuva, basi mechi itakuwa ngumu kweli kweli.
Tuzungumze UGANDA pia kwa upande wao. Kuna kitu alikizungumza Raymond hapo kuhusiana na Michu kumtumia Emmanuel Okwi, kitu ambacho kimeweza kuleta question kwa nini hajamtumia Karisa. Endapo kocha Michu leo akamtumia Karisa badala ya Okwi, nadhani ile tatizo la UGANDA linaweza likawa liko solved.
Nafikiri unyumbulifu na umakinifu katika eneo la umaliziaji ndio ambalo mara nyingi limekuwa linaamua mechi inaenda wapi, na ukiongelea hilo basi katika mechi ya kule Misri UGANDA walikuwa nalikosa hilo. Emmanuel Arnold Okwi, you know, ni experienced player, is composed akiwa na mpira mguuni, lakini itabaki kubaki kwamba muda umeenda na kuna vile vitu ambavyo anashindwa kuviofa. Kurun behind defenders ni ngumu tena, kuona Emmanuel Okwi anatoka na kijiji cha watu wawili ni ngumu. Hatujaona Akidictate tempo ya mchezo kama alivyokuwa akifanya katika jana, na ndo yakaja maswali makubwa, kwa nini asimtumie Travis Mutyaba ambaye kule ndo anafahamika kama Messi, ni quality player na ashai kutuadhibu Tanzania. Nakumbuka ile mechi tunapoteza chuma 1-0 dakika ya mwisho kabisa, anaenda kumfanyia pressing Mohamed Shabalala na anachukua mpira anaenda kuukevu. Kwa hiyo watu walikuwa na hope hicho, kama Micho anaweza kama amefanya homework yake ya kutosha, basi leo anahitaji pace sana kuhakikisha basi anawapa mikiki mikiki timu mabeki, kwa sababu mabeki wa Tanzania is almost walikuwa wamerelax. Shot on target moja ni kama Manula alikuwa likizo, na unapokuwa na washambuliaji wa aina hiyo kina Okwi, basi tegemea matokeo yatakuwa yale yale. Kwa hiyo kama ata opt kwenda na Travis Mutyaba, nafikiri atakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kutengeneza nafasi za kufunga.
Unadhani defenders wa kwenye kikosi cha Taifa Stars hawana watakuwa kwenye wakati mgumu sana kuweza kumchallenge Travis?
Yeah, unajua mtu ambaye amepitia katika makuzi ya kiboli, unajua Travis Mutyaba tangia ana miaka 10 yupo kwenye academy, anakuwa amecheza Uganda under 17 na 20s, lakini sasa hivi yupo katika senior team na tunaona uwezo wake, ni quality player ambaye yani natural yeye ni namba 10 na anajua jinsi ya kuutumia mpira unapokuwa miguuni, ni mzuri, anajua kuoperate kwenye half spaces, lakini ni mzuri kwenye 1v1, lakini pia ubongo wake it's almost kama uko sekunde 3 zaidi kuliko wachezaji wengine. Amekuwa ana uwezo wa kuona ni wapi nipasie na wapi nikauchukulie mpira, na hayo ndo amekuwa madhara makubwa ambayo amekuwa akiyatoa kwa timu pinzani. Kwa kama mwalimu ataopt kwenda naye, nafikiri mechi itakuwa ngumu zaidi, tofauti na Emmanuel Arnold Okwi ambaye mara nyingi ni kama amekuwa predictable sasa hivi, anapewa mpira na compose basi anatafuta runners ndio anatoa, lakini yeye Travis anaweza akacompose akatoa, lakini pia akafanya run baada ya kutoa ili kwenda kuchukua mpira na kutoa madhara mengine zaidi.
Mimi naamini leo Micho ataendelea kuwa na Emmanuel Okwi kwenye kikosi kwa sababu experience wise na Emmanuel Okwi once nafasi ikijipresent, I say yule jamaa anajua kufunga. Kwa hiyo kati ya washambuliaji wote ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Uganda, Okwi ndio more deadly na ndio mtu wa kumuogopa kuliko hata wengine wote waliobaki. Issue itakuja kwenye midfield, ni jinsi gani Michu atakavyoweza kuingia na midfield ambayo itahakikisha ina provide service kwa Emmanuel Okwi muda wote. Hakuanza na Bobos game iliyopita, hakuanza na Milton Karisa game iliyopita. Leo Khalid Aucho, Milton Karisa, Bobos. Una skills. Sasa kitakachoamua mechi ya leo, kama ataamua kwenda na skills kwenye hii midfield.
Sentemo lazima acheze.
Sentemo ni is a more of destroyer, sio mzuri kwenye kuiamsha timu.
Yeah.
Kwa nini nasema Khalid Aucho ataanza? Kwa sababu Khalid Aucho akiwa chini ni mzuri zaidi kupiga pasi kwenye maeneo hatarishi. Hebu imagine una Khalid Aucho,
Lakini timu inakuwa expose zaidi ya Aucho akicheza kama deep line playmaker.
kuna muda you need to be exposed ili uweze.
Unajua,
Kwa sababu gani? Ukiwa exposed kunakuwa na faida, kwa sababu Stars watakuwa relaxed. Pale ndipo ambapo watajiachia na wao watatoka kwenye ile shape yao ambayo walikuwa wameingia nayo, kuliko ukiwa na destroyer, wao wataendelea kuwa na nidhamu zaidi, wakiwataka nyinyi muende kwao ili wao waone hizo gaps. Umeshaona? Kwa sababu si utakuwa na mtu mmoja tu wa kukaba. Lakini unapokuwa na Khalid Aucho, mtu ambaye muda mwingi ukimpa mpira under any condition hawezi kuupoteza mpira. Cha kwanza, hata ukienda kumpressurize hata kupoteza mpira. Kwa hiyo unakuwa na midfield ambaye ana uwezo kukaa na mali. Umetoka kuzungumzia midfield ya Stars haiwezi kukaa na mpira. Uganda midfielders zao kama wataanza leo, Milton Karisa, Bobos, Khalid Aucho, hawa wote technically superb. Hata uende ukawapress mkiwa watatu, wanapita kwenye huo msitu. Kwa hiyo faida itakuwa una midfielders wawili ambao wanacheza as a double eight ambao watakuwa na uwezo wa kupita mbele ya midfielders wote wa Stars, alafu wakaenda kutoa mipira kwenye maeneo hatarishi. Kwa hiyo you need dribblers, you need players ambao technically wako vizuri, wana uwezo wa kupunguza idadi ya watu ili kuweza kusogea kwenye ile 18 yard ya Taifa Stars, ambapo sasa service yoyote kwa Emmanuel Okwi, Okwi 2v1 anakufunga, Okwi 3v1 anakufunga. Kwa hiyo itategemea sasa service zaidi kwa Emmanuel Okwi. Kwa mimi naamini leo Bobos nitamwona ndani, Milton Karisa nitamuona ndani.
lakini at some stage pia utamuona Travis Mutyaba. Hata kama hataanza au kutokumaliza, lakini lazima atacheza kutokana na mahitaji ya game. Game inahitaji watu ambao wana akili na wako composed, ambacho Okwi anacho, lakini ni kama jua limeshaanza kuzama.
Okay. Tuliangalia kundi pia namna ambavyo ilivyo mpaka sasa hivi. Jana kulikuwa kuna Mchezo mwingine wa Niger na Algeria, ambapo Algeria kaendelea kutembeza dozi akaondoka na ushindi pia na alama 3 jana kaondoka na 3 points.
Kwa Algeria kama Raja.
Algeria kama Raja.
Anapiga wote nje ndani, piga wote nje ndani.
Algeria kama Raja.
Mpaka sasa hivi Algeria na alama 12 akiwa nafasi ya kwanza kwenye michezo minne aliyocheza, ameondoka na alama zote 3 kwenye michezo aliyoicheza kwenye kundi F. Lakini nafasi ya pili ndio tuko hapo sisi hapo sasa ambao tunakula vyuma. Tanzania ni nambari 4, tuko hapo
Alama
Tuna nafasi 4.
tuko na alama 4, nafasi ya pili tuko na alama 4.
Na nafasi ya pili, yes.
tofauti ya point 8.
Pointi. Yeah, of course.
Tofauti, yes, na nafasi ya kwanza hatari.
Of course. Afu
Lakini sisi tuna
ukiangalia hata
michezo mitatu. Ina maana tukicheza leo ndio tutakuja kujilinganisha sana Algeria nafasi ya
Imeisha 1-1, imeisha sare.
afu kama Taifa Stars kama Simba yani ilivyo, kwa mfano kama Stars anashinda leo anafikisha point 7, ina maana anafuzu automatic.
kama
Mechi yake ya mwisho unajua na Algeria.
ana Niger.
Si ni jana kuja hapa.
Niger anakuja hapa.
Sisi hamjamalizana na Algeria.
Sasa nani na Algeria si uhakika?
Ndio maana anasemaje?
Algeria uhakika.
Kwa mfano sisi tunashinda leo, tunakuwa tumefuzu moja kwa moja.
Nimekuelewa.
Hata Niger akija tunakuwa kama tunakamilisha tu ile ratiba.
Na hiyo Niger tunamkamua.
Alafu Algeria ndio ya mwisho kama Simba, Simba ya mwisho si ana Raja.
Kwamba
Simba waraja kwa kule uhakika.
Uhakika wafanye nini?
yaani unanyosha mikono, unasema imani nani?
Raja kule uhakika.
Kumbuka tulipokutana na Algeria kwao walitufanya nini? Hawana huruma wale wajomba.
Male zile
Kapigwa ngapi? 7. Ilikula ngapi? 7.
Alafu wale walitupiga hapa hapa nyumbani.
mambo ya kitaifa.
Walikuja hapa kwetu na wakatupiga hapa hapa kabisa.
Masuala ya kitaifa hatutaki kuyaongelea. Tu ya.
Haya, lakini nafasi ya tatu ni Niger, yeye akiwa na alama zake 2 kwenye michezo minne aliyoicheza. Ana alama 2 kwenye michezo minne.
Mbili Niger. Ile Niger ya Adebayo yule aliyekuwa anataka kuja Simba sijui akaenda okay.
Niger, yeah, Niger.
Nafasi ya nne ni Uganda ambayo leo ndio anapata nafasi nyingine tena ya kuangalia ni kwa namna gani ambavyo anaweza kujipapatua kama anaweza kusogea juu. Lakini kama Tanzania tunafikisha tunapata alama 1 leo hii, tunakuwa na alama 5.
Yeah.
Kitu ambacho inaweza ikawa ni hatari kwa sababu tunakuwa hatujajihakikishia, kwa sababu endapo Niger ambaye tunakuja kukutana naye baadaye baada ya mchezo na Uganda, Niger akiondoka na mchezo ule naye anakuwa ame level alama kama atashinda.
Yaani leo nafikiri kitu cha kwanza kwa Tanzania ni kuto kupoteza mchezo. Alama moja inaweza kaa na sound ni mbaya kwenye masikio ya Tanzania, lakini ukipiga mahesabu yako alama moja dhidi ya Uganda, mechi ya kwanza umemfunga, ya pili umepata alama moja, sio mbaya kiasi hicho, unakuwa na alama 5, ambapo Niger akija nyumbani basi katika timu ambayo tunatakiwa kuikamua basi yeye anatakiwa tuikamue, tunakuwa na alama jumla ni alama ngapi?
Tuikamue
8, ambapo automatic pia tunakuwa tumequalify Uganda na kuja kushika nafasi ya tatu
yeah. Kwa hapo cha kuangalia ni kwamba Tanzania tuondoke na alama 3 leo, tunakuwa tumefikisha 7, alafu
ama alama moja.
Yaani leo
tukimaliza na Niger tunakuwa na alama 10.
Tusipoteze mchezo.
kwa vyovyote leo lazima tushinde. Kwa sababu mimi waga sipendagi sana kukaa kuja kuanza kupiga mahesabu.
Unapiga hesabu mahesabu ya alama.
Fulani afungwe, fulani ashinde, fulani.
Yaani wao sio mahesabu ya kufunga wala kushinda, ni kuto kupoteza na kumfunga Niger.
No,
Mahesabu yameisha.
no, yani football imebadilika sana Afrika kwa sasa hivi. Usikae hapa tukaanza kuongea kwamba tutamfunga Niger hapa, alafu akaja Niger akaja akafanya lolote hapa.
Hakuna mechi ambayo wanacheza wanaume 22 ukasema lazima utamfunga. Ndio maana na leo ni sasa unaposema kwamba leo tushinde, ni probability.
You see?
Ndio maana nasema kitu cha kwanza ni sisi kuto kupoteza mchezo.
Kwa nini
From there ndio tutaanza kuangalia kitu kingine.
nasema mechi ya leo? Kwa nini nasema mechi ya leo tunatakiwa tushinde? Kwa sababu tumekutana na Uganda ambaye amesha panic.
Yeah.
Ni rahisi zaidi kupigana na mtu aliye panic kuliko mtu ambaye yuko composed.
Kuna kauli moja alizungumza Emmanuel Loko jana, akasema kwamba wao watakuja na mashabiki lakini mashabiki hawachezi.
Sijui, of course.
Wachezaji 11 ndio mtaingia uwanjani.
Yani Uganda wamepanic cha kwanza, hawakutegemea kufungwa na Tanzania kwenye ile game. Umeshaelewa, walienda na matokeo yao wakapoteza. Kwa hiyo wao kwanza wamepanic. Wao pressure iko kwao kubwa zaidi. Wanajua wakipoteza mchezo wa leo ndo basi tena. Kwa hiyo watakuja wakiwa wana kila kitu.
Alafu tukumbuke wale sio wageni wa crowd eh?
Alafu kuna watu wameongezwa kwenye kikosi.
Of course. Kwa hiyo mimi nasema hii mechi ya leo ni rahisi zaidi kushinda mbele ya Uganda.
Ayubu.
Niger.
Kuna watu wameongezwa kwenye kikosi.
Wow.
Umewasikia Shomari na
Shomari na Shabalala.
Hiyo kawaida.
Shabalala. Hivi itokee wakaanza afu tukala chuma tatu.
Na I don't think kama mwalimu atakuwa that naive aibomoe timu yake ya ushindi kwa sababu ya kuwafurahisha kundi la watu.
Sio kubomoa, sio kubomoa.
Sasa sababu ameitwa, maana yake umuhimu wao umeonekana na
Unaweza ukaitwa,
Au bomoe sasa
asicheze.
unaweza ukaitwa.
unajenga.
Unaongeza tu kwa sababu wale wameonekana ni watu hatari.
Yaani mpaka wanaitwa jamaa ni watu hatari.
Unaweza ukaitwa kwenye timu and still usipate nafasi ya kuanza. Kwa sababu Dickson Job pamoja na Nova walicheza vizuri sana ile game. Walicheza vizuri sana. Na naamini hata mechi ya leo tunahitaji the same level of discipline kama tulivyocheza Misri.
Lakini kuofa kwa
Okay.
kwa wakae benchi tu walioitwa,
Mimi
Of course.
walioongezwa.
niendelee kukusisitiza, mimi ni wakae benchi.
Of course.
Anasema waliongezwa wakae benchi tu.
Of course.
Sawa, lakini mimi niendelee kukusisitiza kwamba tunaendelea kuizungumza Taifa Stars na Uganda mpaka pale ambapo game itakapochezwa. Na wewe unachoendelea kufanya sasa hivi ni kuchukua hii nafasi vizuri kabisa kwa kutembelea page yetu ya Instagram na kutabiri mshindi wa goli la kwanza, atakayefunga goli la kwanza kwenye mchezo huu, lakini vile vile full time matokeo yatakuwaje, na baada hapo mwishoni pale unaweka ID number ya PMBet. Kwa kufanya hivyo na kwa kutabiri kwa usahihi na kufuata vigezo vyote hivi na masharti ambavyo vimewekwa, vitakufanya wewe kujishindia 100,000 ukiwa ni miongoni mwa wale watakaotabiri kwa usahihi watatu wa kwanza, yule mtu wa kwanza, wa pili na watatu aliyetabiri kwa usahihi na akafuata vigezo na masharti kwa usahihi, utaondoka na kitita cha shilingi 100,000. Lakini kwa wale wengine wote ambao watakuwa wametabiri kwa usahihi kabisa, basi hao watapata shilingi 5,000 ambazo zitawekwa kwenye akaunti zao za PMBet. Hii ni Sports Gear, bado tunaendelea kuizungumza michezo na moja kwa moja tunaenda kuipull gear nambari 2. Tunaipull gia nambari 2 tukizungumza Tottenham Hotspur. Tunaizungumza Tottenham Hotspur ambapo hivi karibuni takriban siku mbili zishapita tangu Antonio Conte tunasema amebwaga manyanya au tunasema wamekubaliana waachane,
Ndoa kuvunjika.
Za uso zile.
yani ndoa ile imevunjika kiroho safi kabisa, kuna mwenye kinyongo na mwenzie, at least kwa kile ambacho tunakiona usoni. Lakini mpaka sasa kama unavyofahamu, kwa sababu Tottenham haina kocha ambaye anaisimamia, tayari kuna watu mbalimbali ambao wametajwa kuhusishwa kujiunga na kikosi cha Tottenham. Ni lipi litakuwa chaguo sahihi kwa Tottenham? Kuna Julian Nagelsmann ambaye anahusishwa, lakini vile vile Pochettino naye akihusishwa pia Ryan Mason pamoja na Luis Enrique Martinez. Hawa ni makocha wanne tofauti ambao wanahusishwa na Tottenham. Lipi itakuwa ni chaguo sahihi zaidi kwa Spurs kuondoka nao?
Haina kocha mkuu, lakini kuna kaimu coach yuko pale anaitwa Stellini ambaye atakaimu kwa muda mpaka kocha mkuu atakapo.
Yeah, mpaka kocha mkuu atakapopatikana.
Yes, of course. Kwangu mimi, kwa the way Spurs ilivyo, kwa wachezaji ambao wanao, mimi naenda kwa Luis Enrique Martinez. Of course, ni kocha ambaye kiburi. Kwanza unapokuwa na wachezaji wakubwa kwenye timu, lazima na wewe pia uwe una profile kubwa ili uweze kuendana nao wachezaji. Luis Enrique Martinez enzi za uchezaji wake Real Madrid, Barcelona, amefundisha vilabu kama AS Roma, ameifundisha klabu kama Barcelona ikiwa na Lionel Messi La Pulga, kawawezesha timu ya Barcelona kutoa makombe matatu kwenye msimu mmoja. Hapo hapo pia tumeona amefanya kazi kubwa sana na timu ya taifa wa Hispania. So si kocha ambaye mgeni kudeal na egos za wachezaji wakubwa. Kama aliweza kudeal na Neymar, Luis Suarez, Lionel Messi kwenye timu moja, sidhani kama ataweza kushindwa kudeal na wachezaji wa Tottenham Hotspur. Of course wana majina EPL, lakini bado hawajashinda chochote, hawajaprove chochote kwamba wao ni world class. Kwa hiyo unapokuwa na kocha ambaye pia ni kiburi, ina faida ya kuweza kuhakikisha kwamba wale wachezaji wanakuwa contained na wanafuata kile ambacho mwalimu anakihitaji kutoka kwao. Ukiangalia Nagelsmann, yes, is a good coach tactically, lakini ni kocha kijana na umri wa miaka 35 36, bado hajaprove kushinda chochote, na wachezaji huwa wana zile egos. Kwanza tunalipwa mshahara mkubwa kuliko wewe, plus mimi ni star kuliko wewe.
Kwani wao wameshinda nini Ayubu?
Yaani wachezaji, kwa mfano Harry Kane, ukienda pale kocha ambaye una profile ndogo kwa Harry Kane, anakuambia mimi tayari star, nimevunja rekodi ya timu.
Wao wameshinda nini? Ameshinda nini? Star ameshinda nini?
No, ana rekodi yake ambayo anayo. Mimi nimecheza nusu fainali ya kombe la dunia, nimecheza fainali ya Euro, mimi ngoja nimalize, nimecheza fainali ya Champions League, mimi ndio mfungaji bora muda wote timu ya taifa ya England.
Unajua Ayubu,
Unaniambia nini?
at the end watu wanaangalia kabatini una nini?
You see?
Kabatini unaweza ukawa top scorer muda wote wa ligi kuu ya England, Alan Shearer, lakini kitu moments ambazo anaikubali yeye ni kuweza kushinda EPL ambaye alishinda, alikuwa akiwa na Black, yeah.
That ego. Mwaka 1995 akiwa na Blackburn Rovers.
Yeye ni mfungaji bora muda wote wa ligi kuu England, lakini ukisema magic moments ambazo yeye anahisi ndo zilirevive career yake, na ukisema vitu ambavyo anahisi vilimheshimisha, basi ni yeye kuchukua ligi kuu Uingereza akiwa na Blackburn Rovers. Kwa hiyo kwa Harry Kane kama ego anayo kiasi hicho, basi nafikiri is not at the right place kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia Tottenham ni club ambayo ni club fulani vya kawaida, yani club ambayo ukitaja vikombe ni kama watu wanakaa upande, kwa sababu hata Antonio Conte wakati anaondoka akasema klabu hii ni kama watu waliopo hapa sio wachezaji tu, mpaka viongozi wameshazoea kupigania nafasi ya tano, ya sita, ya saba, na wanaposhika nafasi hizo basi hawashtuki. Na mimi hicho kitu sijakizoea, kwa sababu naona timu ambayo inacheza, kila mtu anacheza kwa pride yake mwenyewe, sioni timu, sioni muunganiko wa timu, na ndio kisa ambacho kimefanya mpaka Antonio Conte basi akabwaga manyanga. Kwangu nafikiri Luis Enrique, well, is a very good coach ambaye anacheza possession based football ambayo Tottenham kwa sasa hivi ni kama ameshift chini ya Antonio Conte, walikuwa wanacheza mpira wa tofauti kabisa, wachezi possession based football, mara nyingi wamekuwa wakicheza counter attack football. Kwangu nafikiri Julian Nagelsmann bado ana kitu cha kuprove baada ya kuondoka Bayern Munich. Aliondoka RB Leipzig akiwa moja kati ya
Kwa sio wakati sahihi kwa Nagelsmann kwake kujiunga na Tottenham.
nafikiri ni wakati sahihi zaidi kuliko Luis Enrique ambaye Julian Nagelsmann ametoka kupoteza kazi Bayern Munich na amepoteza kazi akiwa nafasi ya pili katika ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga, lakini pia akiwa ameifanikisha timu ya Bayern Munich kuqualify kwenda kucheza nusu fainali. Unafuzu nusu fainali ya kombe la UEFA Champions League, unafukuzwa, unashika nafasi ya pili unafukuzwa. Aende Tottenham ambapo hata ukishika nafasi ya nne basi ya tano basi unapigiwa makofi. Lakini pia tactically is a good coach. Ni wale makocha ambao tunasema wanacheza modern football na ni vizazi vile ambavyo makocha wa kutumainiwa. Kwangu nafikiri hata ni option nzuri zaidi yeye kwenda kuhudumu katika klabu ya Tottenham.
Mi bado nina mtazamo tofauti kwa demand ya Tottenham Hotspur sasa hivi. Wameshapita kwenye hao makocha ambao wa kusema tunataka tuanze kufika.
Tottenham sasa hivi ina demand kombe
Umesikia? Yeah, of course, yes. Wakati Daniel Levy anachukua madaraka Tottenham Hotspur mwaka 2001, kwenye press ya waandishi wa habari akasema nataka kuitransform Spurs iwe timu ya makombe, iwe ni timu.
tangia 2001 mpaka sasa hivi mpaka 2023 Spurs na makombe mangapi?
Ndio maana anasemaje?
Tangia Daniel Levy
Na muda
Ndio maana
alivyotangaza hiyo kauli.
umepita, tumezungumza chochote miaka 20.
anasemaje? Ndio maana anasemaje?
Kitu unaweza kuwa unazungumza ili kuwin to trust ya watu.
Umesikia? Umesikia Justa? Umesikia Justa? No. The guy yupo kwenye right track.
Right, for 20 years.
Ame-expand, ametengeneza uwanja mpya, New White Hart Lane.
20 years. 20 years.
Ume-expand mapato ya club.
They don't win you trophies.
No, nisikilize basi.
Stadiums don't win you trophies, brother.
Nisikilize basi. Just listen me out kwanza. Ame-expand uwanja wa White Hart Lane. Kwa hiyo ina maana mapato mengi yanaingia kwenye timu. Sasa ilipofikia Tottenham Hotspur imecheza finali ya Champions League, imemaliza nafasi ya pili mara mbili EPL. Kilichobakia ni kuwa na kocha ambaye atawatoa kwenye ile stage kwenda kwenye makombe.
Kwa hiyo kinachoikwamisha Tottenham sasa hivi ni coaches.
Umeshaelewa? Of course, alienda Jose Mourinho akiwa at the, tuseme sijui kwenye side mbaya ya career yake. Amekuja Nuno Espirito Santo akiwa kama majaribio tu na yeye, kwa sababu kwa kile alichokifanya Wolves. Lakini je, Nuno alikuwa mshindani?
Ayubu.
Alishawahi kutoa makombe? No.
Ayubu.
Amekuja Antonio Conte, of course, ngoja kwanza afu nitakuja nitoe sababu why Spurs hawatoi makombe. Amekuja Antonio Conte pale, alikuwa anatizamiwa kwamba atatoa makombe. Sasa issue ikawa sehemu moja kwamba wakati tuna compete na Liverpool, Manchester City, Man United, wakati wenzio wana invest, wanawekeza kwenda kusajili wachezaji ambao ni daraja la juu zaidi, Daniel Levy nini alifanya? So Antonio Conte alichokiongea kilikuwa ni sahihi, alichokiongea Jose Mourinho kilikuwa ni sahihi. Ukienda kumchukua Nagelsmann sasa hivi, ina maana yeye atakuwa chini ya Daniel Levy kwenye demand. Chochote atakachokifanya Daniel Levy ni sawa. Hiyo itawachelewesha Tottenham kufikia kwenye malengo yao. Ukihitaji kutoa makombe, nenda kwa kocha ambaye ana demand kubwa, anahitaji mchezaji fulani ili project yangu itimie, kitu ambacho Antonio Conte alishindana na kiongozi wa Inter Milan.
Luis Enrique ashawahi kumsajili mchezaji gani mkubwa? Luis Enrique.
Luis Enrique ameweza kuhandle project kubwa ya Barcelona.
Project ambayo ilikuwa imeshaandaliwa na Pep Guardiola
Neymar alikuwepo pale. Hivi Spurs ni timu mbovu?
ina wachezaji wa kawaida, ya kawaida, sio timu mbovu, ni ya kawaida.
Spurs ni timu mbovu? Romeo, ngoja kwanza tuanze kwenye center back yao.
Tuanzie
Eric Dier, timu ya taifa ya England.
achana na timu ya taifa ya England, twende tumchukue Eric Dier.
Mchezaji mbovu anachezaje timu ya taifa ya England?
Anaanza Man City. Eric Dier, Man City anaanza.
Spurs
Anaanza Liverpool anaanza.
Yaani unajua tunaipima
Anaanza United.
hapa
Unajua una watu unaoshindana nao wanaweza
Hotspur. Spurs tunaipima na wachezaji.
mimi nacho kipimo changu mimi.
kikosi chako.
Sergio Romero Argentina anaanza na katoa kombe la dunia.
Okay.
Okay.
Eric Dier England.
Brother.
Subiri, subiri. Subiri, subiri, Raymond. Subiri. Aha.
Emerson Royal Brazil.
Achezi.
Davids anacheza tena, captain wa timu yao. Kwenye midfield una Pierre Højbjerg, si ndio? Una Oliver Skipp kwenye midfield, una Rodrigo Bentancur anaanza Uruguay. Twende mbele, una Harry Kane, una Son, una kina Lucas Moura. You see? Kuna kina Ivan Perisic, Dejan Kulusevski.
Kulusevski.
Hao wote wanacheza timu zao za taifa.
Sawa, sawa. Ayubu, sawa.
Isipokuwa Tottenham Hotspur inashiriki EPL.
Aha.
EPL ambayo tunakipima kikosi cha Tottenham Hotspur ambao ni wakina nani anashindana nao kwenye EPL. Tunampima na Man City, tunampima na Liverpool, tunampima na Manchester United, tunampima na Chelsea, tunampima na Crystal Palace. Hizi ndio timu ambazo
Naomba niwaulize maswali rahisi sana. Nitajie wachezaji wa Manchester United wanaoingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Man City, kwenye kikosi cha Liverpool. Manchester United wanashika nafasi ngapi EPL?
Ngoja naanza kutajia Casemiro timu yoyote duniani anaanza.
So you need a good coach kuweza kudevelop wachezaji. Unaponiambia Harry Kane haingii kwenye kikosi cha Man City, Harry Kane haingii kwenye kikosi cha Liverpool, Son haingii kwenye kikosi cha Man City, Son haingii kwenye kikosi cha Liverpool.
Si ndio mchezaji mmoja?
songa.
Brother, ngoja tuanze hivi. Wewe umeanza ngoja.
So, Manchester United, ngoja kwanza.
Ayubu umeongea.
Leo hii kwenye kikosi cha Manchester United utamtoa huyo Casemiro.
Nisikilize. Ayubu,
Nitajie mwingine. Nitajie mwingine.
umetaja kikosi cha Tottenham.
Nitajieni mwingine anayeingia kwenye kikosi cha Man City zaidi ya Casemiro.
Martinez,
Anaenda kumtoa nani?
Alejandro Martinez anatoa Laporte.
Anamtoa nani pale?
Laporte anatoka au na Stones anatoka.
Sawa.
Kwa hiyo huyu ametaja Romero kwamba ni World Cup winner wa Tottenham.
Liverpool anaingia na kucheza na nani?
Hebu hii assignment.
Kwamba ni World Cup winner wa Tottenham. Lisandro Martinez ni World Cup winner akiwa na Argentina.
Thank you Mungu.
Rashford timu yote anacheza pale.
Raymond. Hii assignment tumpe pia na mtazamaji.
Naam.
Atuambie kwa wewe unavyoona kipi ni kikosi bora? Kikosi cha Tottenham Hotspur shida yake ni nini? Shida yake ni makocha, shida yake ni wachezaji. Lakini kama ni wachezaji hapo, wachezaji waliopo kwenye kikosi cha Tottenham Hotspur wana uwezo wa kuifanya Tottenham iweze kuondoka na makombe ambao wanashiriki kwa wakati huo au kwa muda wote ambao watakuwa wanashiriki, endapo watapata manager ambaye anaweza kukidhi vigezo vya kuwapa makombe Tottenham Hotspur. Mimi ni Justa Julius, huyu ni Ayubu Mgando na huyu ni Raymond Elias. PMTV tunapatikana Instagram, ambapo sasa hivi kuna promotion kubwa kabisa inaendelea ya Tabiri na Ushinde. Ni mechi ya Taifa Stars dhidi ya The Cranes ya Uganda leo hii. Tabiri kwa usahihi, atakayefunga goli la kwanza, mchezaji wa goli atakayefunga goli la kwanza, lakini vile vile full time matokeo yatakuwaje, full time match itakuwaje. Ukiandika kwa sahihi, mwishoni unaweka ID number ya PM Bet. Na kwa kufanya hivyo vigezo vyote utakuwa umevifuata vizuri. Kwa hiyo yule atakayetabiri kwa usahihi kabisa, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu ataondoka na kitita cha shilingi 100,000, lakini kwa wale wengine wote waliosalia watakuwa wametabiri kwa usahihi, wataondoka na shilingi 5,000 ambazo zitawekwa kwenye akaunti zao za PMBet. Sasa hivi unachotaka kufanya, endelea kusubscribe PMTV, endelea kuifollow Instagram PMTV TZ, lakini vile vile jiunge na ujisajili PMBet kama bado hujafanya hivyo. Kuna posti pale pia kwanza kabisa kwenye Instagram yetu ile pale ambayo imekuwa pinned, nenda kaigusi ile, afu utafuata vigezo vyote na uandike utabiri wako. Mpaka hapo kesho tena ndani ya Sports Gear. Ciao.